Planta Media.
Bwana, leo naweza kusema sina maneno mengi sana, ni vitendo tu. Ngoja nikuache na kibwagizo hiki hapa, alafu baadaye mbele nikupe mchongo mzima una happen.
Ulisikia habari za mwanamke aliyezaa naye
Simjui mimi mtu alozaa.
Sharifa? Mama, asante nakupenda.
Nipende mimi simjui mtu alozaa. Hata kama kazaa sio mke, mimi mke najulikana kote. Sasa kama anazaa azae tu, kweupe hakatazwi mtu kuzaa. Alafu mimi sio tasa, watoto nao na tena wanajulikana dunia nzima, wanalikaisha jiji. Haya, sasa mimi mtoto wake mimi atanishughulisha nini? Ndio kwanza mchanga, kama kazaliwa au hajazaliwa, hanibabaishi chochote. Sasa na mwanamke anaye hanibabaishi chochote, hana mbele wala nyuma. Mimi sio muuza uchi, mimi ninakaa kwangu na nina familia na ninajiheshimu na nina kila kitu.
Na mahaba,
Kama yeye kachepuka akaenda kuzaa azae, akikatazwa kuzaa kama yote.
mahaba moto moto. Safi sana, safi sana mama. Labda lingine unawaambiaje hawa wanaopenda kukuzungumzia zungumzia maneno?
Asante sana kwa wewe ambaye ushatuni kabisa kwenye platform yetu kubwa ya Planta Media. Planta Media ni moja kati ya platform kubwa sana ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii, hususan huku ambako mara nyingi waga tunakutana. Of course usha subscribe na kutani on notification, yanamaanisha kile kikengele ambacho kinaonekana hapo pembeni yako pale tu ambapo unakuwa umesha subscribe. Bana, kuna moja kati ya story kubwa sana ambayo inawahusu WCB, kwa sababu tunapozungumzia mwanafamilia wa WCB lazima tuwaunganishe wote. Mama yake na Diamond Platnumz amepata moja kati ya tuhuma ambazo zimekuwa ni kubwa sana na zina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu mama yake na Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa moja kati ya interview na kusema kwamba ameweza kuolewa. Yo, kila mtu anafahamu hicho kitu ambacho kiliweza kutokea na ili make headline sana, na watu wengi waliweza kuzungumzia swala la mama yake na Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa ili hali umri ushakwenda, alafu design kama baba Diamond yupo ingekuwa poa zaidi kama wangerudiana na kuishi pamoja kama wazazi ambao walitengana kwa kipindi kirefu, lakini watoto wao wamewakutanisha baada ya wao kufanya vizuri sana kwenye industry ya muziki. Hakuna ambaye hamfahamu Mange Kimambi, mwanamke huyu ambaye yuko zake Marekani, ambaye harakati zake nyingi zinadili sana na watu wa Bongo. Yaani ni mwanadada ambaye anaishi Marekani, lakini news zake zote ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram zinakuwa zinawahusu Watanzania wake. Unajua Mange Kimambi alitokea hapa Tanzania, lakini akaamua kwenda kuishi kule, na alikuwa anafanya harakati pia za siasa na vitu kama hivyo, na watu wengi wamemjua zaidi kupitia vitu ambavyo amekuwa akivifumua sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi wanafurahishwa na kila ambacho ameweza kukifanya. Sasa mimi nataka nikupe kile ambacho ameweza kukiongea Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii hapa inamuhusu Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz Simba huyu kutoka mbuga za Tandale, ambaye mara nyingi waga anafanya vizuri sana. Diamond Platnumz Chibude waga na majina mengi sana, lakini watu wengi wanapenda kumuita Simba au Mondi. Yo, sijui unamuita nani. Lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameweza kuandika mambo mengi sana, na mimi nataka nikunukulie kile ambacho ameweza kukiandika. Mimi nataka nipite nacho kama upepo, kwa sababu nikisema nizungumze ya kwangu naweza nikadanganya. Onyo, nikukumbushe tu usisahau kucomment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiongea Mange Kimambi. Ameandika hivi Mange Kimambi: jamani, mke mwenzie Mama Dangote nimempata, haki sijalala toka juzi namtafuta hadi nimempata. Anatumia jina la @ifa_h1 ambapo jina lake kamili anaitwa Sharifa Tambaza. Huyu hapa ni mke mwenzie na Mama Dangote. Yani hii hapa inamaanisha kwamba huyu ambaye amemuoa Mama Dangote, yani Mama Diamond Platnumz, ana mwanamke mwingine. Sasa historia yake inasemwa hivi na Mange Kimambi kwamba babake ni mzee Tambaza, unaambiwa kwao mambo safi, hana shida wala nini, hana cha kuuza uchi yani wala nini, maana hana dhiki, yani design kama udada kwao kuna pesa mingi na hana shida zile ambazo zimekuwa zikiwakuta wadada wengi wa hapa mjini. Alafu kinachofurahisha zaidi, unaambiwa mwanamke ni mkorofi kinomanoma dunia nzima, yani ukorofi wake ya huyo Sharifa ni hata waunganishe, yani Bisandra, Esma na Lokole, yani Juma Lokole, bado hawamuwezi huyu dada hata robo. Huyu dada ni kiboko, yani mnaambiwa Mama Dangote hawezi mbabaisha huyo dada hata kidogo.
Na Shamte bado anaendelea kula mzigo kama kawa na mtoto anacheza naye. Yani design kama Shamte ndio mwanamke ambaye ndio mwanaume ambaye amemuoa mama yake na Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa kwamba Shamte tayari ana mtoto na huyo dada ambaye anatumia la jina Sharifa Tambaza. Sasa Shamte anaendelea kula mzigo, inamaanisha kwamba design kama bado wana mahusiano mazuri na kwa sababu ana mtoto bado anaendelea kucheza naye. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba kibibi kikisinzia tu Shamte mbio upanga kwa Sharifa kutia mimba. Bana, design kama kibibi ndio mama Diamond Platnumz. Unakumbuka pia Mange Kimambi aliweza kumuita kibibi Zari the Boss Lady. Sasa ameamua kurudi tena kwa mamake Diamond Platnumz na anaendelea kupromosha madongo ambayo design kama yanakuwa yana make headline. Kwa upande wako unaweza ukaniambia kuhusiana na hiki ambacho mimi ninakuletea kila mara hapa kwenye platform yetu ya Planta Media. Sasa anaendelea kusema kwamba jamani, tunakupenda sana, umejua kutunyoshea yule bibi Kisebengo. Unamjua bibi Kisebengo ni nani? Bibi Kisebengo ni mama Diamond Platnumz. Na bado anaendelea kusema kwamba jamani, mzalie mumewe na mtoto wa pili kabisa. Wanasema mwanamke jeuri dawa yake mchukulie mumewe. Sasa wewe hujamchukulia tu, umemzalia kabisa. Jamani Sharifa, sijui nakupa zawadi gani mdogo wangu. Naomba nikutumie Pampers za mwaka mzima. Unajua anachojaribu kukifanya hapa Mange Kimambi ni kujaribu kumchokonoa mama yake na Diamond Platnumz, lakini ukweli uliopo ni kwamba huyu hapa Shamte ana mahusiano na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Sharifa Tambaza na ambaye tayari ashapata naye mtoto, na vijembe vya Mange Kimambi vinaonyesha wazi kwamba Sharifa ana mtoto wa Shamte. Sasa design kama kibibi ambaye anaitwa hivyo, ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz, kwamba yeye hajamzalia mtoto wowote huyu hapa Shamte. Lakini Mange Kimambi hakuishia hapo kabisa, anaendelea kuongea vitu vingi kuhusiana na hii hapa story ambayo inamhusu mama yake na Diamond Platnumz pamoja na huyu binti ambaye ameingia hapa kati. Anasema kwamba ako Shamte, nina zawadi yako, sema nikutumieje, please please anko, naomba ukubali zawadi yangu, umejua kunipa raha ya mwaka mzima jamani, kwetu raha. Akaweka vi-emoji vya kurukaruka, vi-emoji vingi sana vinavyomuonyesha kwamba ana furaha sana kuona kwamba mama yake na Diamond amepatikana. Alafu naona unanifollow mdogo wangu, nimefurahi, kumbe unanifuatiliaga long time, ni accept basi na mimi nikufollow, nikufunze jinsi ya kunasa mimba ya pili faster. Huyu ni Mange Kimambi ambaye anamwambia Sharifa Tambaza kwamba amemuona, amemfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa anataka kwamba amfollow back ili waendelee kushauriana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumake headline. Ni moja kati ya story ambayo inawafanya watu wengi wawe attention kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu toka Mama Diamond Platnumz ameweza kuwa na mahusiano na huyu Shamte, kulikwanza tu mahusiano wao yalianza kwa ghafla sana, na watu wengi waliweza kuzungumzia kwamba huyu mwanamke tayari ni mtu mzima, sasa kwa nini anakuwa na mahusiano na watoto wadogo? Sio kwamba ni watoto wadogo, yani ni kijana ambaye anamzidi umri sana, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz alishakula chumvi nyingi sana, na ukimwangalia babake na Diamond Platnumz design kama ni mtu mzima ameenda age. Sasa je, mamake na Diamond ambaye Diamond Platnumz kwa sasa na yeye ni mtu mzima na ana familia na ana watoto kibao tu ambao ameshapata nao kupitia wanawake tofauti tofauti. Sasa inakuwaje mamake anatembea na huyu hapa kijana mdogo Shamte? Mange Kimambi ana mengi sana ya kusema, na anasema jamani, Mama Dai, yani Mama Diamond ikapatikana, asiwaambie mtu, sababu huyu Sharifa ana hera zaidi ya Mama Diamond anazopewa pocket money na Diamond, au sio? Kwamba zile pesa ambazo anapewa Mama Diamond Platnumz ni pocket money ambayo ni matumizi yake ya kila siku, design kama ni pesa ndogo sana ukilinganisha na zile pesa ambazo anakuwa nazo huyu binti Sharifa ambaye ana date na kijana Shamte ambaye anatembea na Mama Diamond Platnumz. Yaani hapo huyo Shamte huyo yupo katikati ya wanawake wawili wenye uwezo wa kumtunza. Kwa hiyo lazima aendelee kula kote kote. Hakuna mwanamke atakayeachwa hapo. Kama kuna atakayeachwa itakuwa yule kibibi. Yaani nawaambia hivi, na mtoto wa pili atazaliwa, alafu toto zuri ka babake, nyambafu kweli, malipo hapa hapa duniani. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, sio ya kwangu, kwa sababu sije ukasema design kama mimi nazingua kuongea haya maneno.
Haya maneno mimi nayanukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa sababu yamekuwa ni marefu sana na design kama unaweza ukashindwa kuyasoma, lakini kupitia voice hii hapa ambayo waga ina make headline na tisha kina manoma kupitia ukurasa wako na platform yako kubwa ya Planta Media unaweza kufurahishwa na kile ambacho mimi nakuletea. Sikiliza kwa makini, antizama hii hapa video kuhusiana na story nzima ya Mama Diamond Platnumz, Mama Chibu D, Mama Dangote, Mama Simba. Ana majina mengi sana Diamond, anamfanya mama yake paka anakuwa design kama hivi famous. Lakini kwa hili swala ambalo ameweza kuliweka Mange Kimambi public kabisa na watu wengi wameweza kuliona kuhusiana na mahusiano ya huyu Shamte ambaye ni mwanamke, ni mwanaume ambaye anatembea na mama yake na Diamond Platnumz, limekuwa kubwa sana na kwenye mitandao kumekuwa kuna vibe kubwa, watu wengi wanatamani kujua kila ambacho kinaendelea. Kuna zaidi ya comment 1325 ambazo zimeweza kudondoshwa kutokana na hiki ambacho ameweza kukiongea Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna mmoja tu ambaye mimi nimependa comment yake, anaitwa Furaha.Mtati, anasema kitendo tu cha kushika mimba ya mume wa Mama Dangote ni ushujaa tosha. Ama kweli huyo dada ni moto. Yo, kuna comment nyingi lakini nataka comment yako hapo kupitia section ya comment ili na wewe uweze kuniambia kile ambacho kimeweza kutokea kwa Mama Diamond Platnumz, kwamba na yeye ameweza kuchukuliwa bwana, kwa sababu design kama anakuaga zile, anafurahia yale matendo ambayo mwanaye waga anayafanya, yani kwamba ametembea na huyu kaacha huyu kachukua yule kaacha huyu kachukua yule. Sasa wadau wanasema kwamba na yeye kapatikana baada ya kuchukuliwa bwana yake, yani huyu Shamte ambaye kwa sasa inaonekana wazi yuko kwenye mahusiano na msichana ambaye anaitwa Sharifa Tambaza, ambaye kwa sifa ambazo tumepewa na Mange Kimambi design kama ana pesa nyingi sana sana kumzidi hata Mama Diamond Platnumz. Unajua nini? Nataka uniambie maoni yako kuhusiana na hii hapa issue. Dondosha comment yako hapo sehemu ya comment, alafu ukisubscribe na kutani on notification, yani kubonyeza kile kikengele, utakuwa ni wa kwanza zaidi kupata hizi hapa update ambazo si kila siku tunakuletea. I go by the name J1P kwa sababu nimekusanyia stories zote, zile zote ambazo zina make headline, na jina langu ndio hilo hilo kwenye kurasa zote za Instagram, Facebook na Twitter natumia kama J1P. Na wewe unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia pia kwenye kurasa wake wa Instagram unatumia jina gani, alafu mimi nitakufollow huko huko ili tuweze kuongea mastori more. Lakini usisahau bana kufanya kile ambacho nimekwambia, kwa sababu ni kikubwa zaidi, yani kile ambacho ninakimaanisha kila siku. Kusubscribe ndio kitu ambacho kinafaa zaidi, kwa sababu utakuwa ni wa kwanza zaidi kupata zile notification zetu za stori zote ambazo sisi tunakuletea.